Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na Pastor Myamba, na ninamshukuru Mungu siku ya leo ni siku ya Ijumaa ambapo huwa tunaenda mbele za Bwana, na leo tutaenda mbele za Bwana kwa shukrani, tukimshukuru Mungu kwa ajili ya matendo makubwa aliyoyatenda ndani ya maisha yetu. Ameyatenda mambo mengi sana toka siku ile ya Jumatatu tulipojiweka wakfu kwa Bwana mpaka hivi leo siku ya Ijumaa. Bwana ametenda miujiza mingi isiyosemekana. Sasa utajuaje kwamba umetendewa miujiza mingi isiyosemekana? Lazima uwe ni mtu wa kuamini, kuviona vya rohoni zaidi, kwani vilivyotendeka rohoni ni vikubwa kuliko tulivyoviona kwa damu na nyama, katika ushuhuda wa damu na nyama, macho ya damu na nyama. Kwa tunaenda kumshukuru Mungu wetu, na Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo, kwa maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu. Lakini tunasoma katika kile kitabu cha Luka sura ya 17 mstari kuanzia wa 11. Maandiko yanasema hivi: ikawa alipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya, na alipoingia katika kijiji kimoja alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akasema, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Imani yako imekuokoa. Tunaona ya kwamba maandiko yanaeleza ya kwamba yule mkoma mmoja aliyerudi kushukuru, mimi sijajua kama alikuwa anajua ya kwamba anasubiriwa, na wale 9 pia ambao Biblia inasema wale kenda ambao hawakurudi kabisa, sidhani kama walijua ya kwamba wanasubiriwa. Lakini ukweli ni kwamba maandiko yanasema shukuruni kwa kila jambo, kwa maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu. Moja ya mapenzi ya Mungu kwa watu wake ni watu wake waende kushukuru kwa yale mambo makubwa anayoyatenda maishani mwetu. Lakini kama hautaenda kushukuru, utaulizwa, utakuwa miongoni mwa wale ambao hawakujua, yamkini hawakuelewa kama wangekumbukwa tena. Ni rahisi sana mtu akiona kuna mapito anayopitia anasema hayupo Mungu. Kumbe Mungu yuko pamoja nawe na anakupisha katika uharibifu mwingi sana, anakuponya katika mateso mengi sana, anakuweka huru. Lakini anataka mtu mmoja baada ya kutendewa hayo yote aende mbele za Bwana aseme, Baba, asante. Unapoenda mbele za Bwana kwa moyo wa shukrani, unafungua milango mingine mikubwa sana ambayo yamkini usingeweza kuifungua kwa akili zako au kwa maombi yako ya kawaida. Kwa tunapoona Mungu anasema kwa habari ya shukrani, na aliuliza hapa, wako wapi wale kenda? Maana yake nini? Alikuwa anatamani sana watu warudi wote kumshukuru yeye. Na ibada ya shukrani muda wote ni ibada kubwa sana kuliko ibada nyingi, kubwa sana ibada ya shukrani, kwa sababu unapomshukuru Mungu juu ya matendo makuu, Biblia inasema anayafungua malango mengine makubwa, anazileta baraka nyingine kubwa. Kwa ni jukumu letu kwenda mbele za Bwana kumshukuru Mungu. Yale ambayo Mungu ameyatenda tusiyoyaona ni mengi kuliko tuliyoyaona. Tunataka tu tukamshukuru Mungu kwa yale tuliyoyaona, lakini tumshukuru Mungu kwa ambayo hatujayaona pia, kwa maana ni kwa neema na ni mapenzi ya Mungu yatokee kwetu. Nataka twende mbele za Bwana tumshukuru Mungu. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, tunakuja mbele zako kama ilivyo kawaida ya kwamba siku ya Ijumaa tunakuja tunajisongesha katika uwepo wako na nguvu zako kwa ajili ya kukushukuru wewe kwa yale matendo makubwa uliyoyatenda maishani mwetu. Baba, tunasema asante kwa rehema nyingi sana, asante kwa uponyaji, asante kwa uzima, asante kwa afya. Mungu, umewanyamazisha wote waliobeba uharibifu, umetuinua sisi kuivuka wiki kwa ushindi. Baba, tunalibariki na kuliinua jina lako. Pokea sifa, heshima na utukufu, e Bwana, ukazipokea na sadaka zetu za shukrani. Mungu uliye hai, tukawe kati ya yule mmoja aliyerudi kukushukuru we Mungu wa kweli. Tunakataa kuwa miongoni mwa wale tisa ambao walisahau, hawakuona umuhimu, waliona ni kawaida, waliona kama wanastahili, ndio maana hawakurudi kushukuru na wakapoteza miujiza yao. Mungu uliye hai, nakushukuru sana kwa maana unatupa neema na kutujenga kuwa na hali ya shukrani siku zote za maisha yetu, ili tuweze kupokea yote ambayo Mungu amekusudia kwetu, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante kwa afya njema, kwa furaha, kwa amani, kwa ushindi katika familia. Mungu uliye hai, ninakushukuru sana, maana hata familia hii ya Anza Siku na Bwana umeiponya kwa uponyaji wako mkubwa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Wewe ni mmoja wa walioenda kumwambia Bwana Yesu asante. Wewe ni mmoja waliokubali kurudi na kusema Bwana Yesu tumepona. Mungu wangu akubariki sana kwa kuwa mmoja wa wale mmoja kati ya yule mmoja aliyerudi, na hatupo miongoni mwa wale kenda ambao hawakurudi, kwa maana tunatambua ya kwamba si kwa akili zetu tupo hivi tulivyo, bali ni kwa neema. Mungu wangu akubariki sana. Basi unaweza ukashika sadaka yako njema kwa Bwana, sadaka ya shukrani kwa Mungu kwa ajili ya kuvusha wiki hii. Na unapomshukuru Mungu unajitengenezea mwenendo wako wa baadaye. Kwa hiyo tutaenda mbele za Bwana kwa ajili ya sadaka zetu za shukrani katika kile ambacho Mungu amekubariki unakirudisha kama shukrani kwa Bwana. Basi utaachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.